Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bwana, hii inaitwa episode ya pili ya Bongo Honors, wale malejendari ambao wamekaa kwenye game ya Bongo Flava, sasa wanarudi tena kuja kufanya performance kwa ukubwa wake. Tumefika eneo la mazoezi na guess what, Ijumaa hii hapa atakayekuwepo ni TID Top in Da, ni yeye mwamba mwenyewe. Inakuwaje mzee wangu?
Mambo yanaendaje?
Bwana salama.
Mhm.
Niambie kitu cha kwanza ambacho ulikifikiria baada ya kusikia Sugu anaanzisha kitu kinaitwa Bongo Flava Honors kwenye akili yako.
Automatically nilifikiria kwamba Sugu sasa ameamua kurudisha tasnia yetu kwenye heshima zake, kwa sababu mziki wetu umepoteza dira sasa hivi. Vijana wanajaribu kugeza sana sauti au ala za miziki ya watu wa nje. Ukiangalia sana kwenye playlist, ukienda sehemu nyingi, hata kwenye maharusi, kwenye manini, watu wanacheza tu miziki ya ki Niger, miziki ya kimapiano, miziki ambayo sio original yetu sisi, kwamba sisi originality yake sio Tanzania. Kwa hiyo sisi mwisho wa siku tunapoteza sound yetu. So what Sugu is doing, kuwaleta ma legend kwenye stage, maana yake to bring our sound back, to put our music alive, na vile vile kuwakumbusha watu kwamba mziki wetu umetokea mbali, kuwapa heshima watu ambao wametumia muda mwingi, wamejitolea kwa kiasi kikubwa kufanikisha mziki hadi umefikia hapa. Kwa si watu wa kusahaulika kabisa. Na kwanza mziki wetu ni mchanga bado. 20 years ago ndo tumeanza kupata mziki wa kizazi kipya. Kwa kizazi kipya, sisi wote ni mziki wa kizazi kipya.
Tuzungumze kuhusu swala la misingi. Muziki una misingi yake, una taratibu zake, lakini wasanii ambao wanafanya muziki sasa hivi wamekuwa wakiipindisha ile misingi na taratibu, kwa maana ya zile noti, key na vitu vingine kama hivyo, hata kwenye matamshi. Mimi nimekusikiliza kwenye nyimbo zako nyingi sana, uko vizuri kwenye matamshi na key zile ziko sawa sawa. Vijana wa siku hizi wanafanya muziki, yani ukiwa na hela tunaweza kuingia studio na ukaandika ngoma ukatoa. Mtazamo wako ni
Unashangaa kabisa mtu afanye kazi yoyote tu. It's all about Bongo kuna ufake wingi sana. Watu wengi ni mafake. Na hii inatufanya ndio maana mziki wetu unakuwa unadharaulika, tupate ma awards internationally. Kwa sababu watu wanaona sisi, jamani ma copycat hawa. Jamaa anajifanya Marekani, huyu jamaa anajifanya sana, originality yake mtu anaiataa. Umeelewa? Yaani ule uhalisia wake mtu anaukataa, anataka kujifanya anaimba kama Mniger. This is bad. Kwa sababu mwisho siku unawachia urithi gani watoto wetu? Wakiadopt mziki wa wengine anampa faida nani? Kwa hiyo sisi Tanzania tunapoteza utamaduni wetu na kwa sababu kupitia wasanii ambao ni fake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba muda bado haujapotea. Ndio maana nimeshukuru kwamba wizara imekuja na idea ya mdundo wa taifa. Hiyo ilikuwa ni kelele yangu naizungumzia miaka 3 iliyopita. Nilishajiitaga mimi BASATA. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria kwamba okay, ninachokiongea mara nyingi kina make sense. Lazima sasa nianze kupush haya mambo, haya mawazo yangu yafike mbali. Kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba msanii wa nje anakuja Tanzania analipwa pesa nyingi sana, alafu katokea Afrika hapa hapa. Mziki wake ndo huo huo, quality hiyo hiyo, unapigwa hivyo hivyo, lakini kwa nini? Why you treating us like garbage? Unamthamini mtu katoka Nigeria, msanii mchanga tu juzi, unampa dola 20,000, alafu stage moja hiyo na TID unampa milioni 3. Huo ni ujinga. Unajenga kwako, unajenga wapi? Yeah, lazima tuheshimu vya kwetu na tuheshimu waasisi, waanzilishi wa hizi sound. We still need our sound back. Tusibabaike na vitu vya watu. Huo ni ujinga.
Tusiporekebisha hili sasa hivi, niambie madhara ambayo unayaona kwa kizazi ambacho kinakuja kitaingia kwenye mziki baada ya hiki kutoka.
Tutakuwa hatuna sound yetu. Tutakuwa ni taifa ambalo la wanamuziki wa ongo. Sisi tutakuwa kazi yetu kuadopt vitu vya watu, ndo kama hivyo sasa hivi tuna promote mapiano, eti msanii wa Bongo Flava anatoa albamu nzima mapiano nyimbo zote. Sasa wewe unaweza kweli ukashindana na wapiga wa mapiano wenyewe wakina Mastercraft? Kwanza, you know what? Hata huko mbele ya nje, the originality of mapiano is South Africa. Come on, why are you trying to be South African? Who do you think you are? Watoto wetu tutawachia urithi ambao hauna manufaa kwao. Watakuwa wanaonekana ni wadanganyifu, wababaifu. Lakini if you stick to promote our own sounds, tutafika mbali sana. Kwanza tutapromote culture yetu, tutapromote uswahili wetu, tutapromote tamaduni zetu, tutapromote utalii wetu. It's all about ourselves, our culture. Wewe uone wa Kenya kila siku wanapiga magenge tu, wachache wanajaribu, lakini hakuna Wakenya mpaka kesho Wyre anapewa heshima yake ile ile. Aambiwe sasa Wyre ni msanii wa zamani, hatukuhitaji, hatukupi endorsement. Hapana.
Tuache hayo mambo, tuache mambo ya personal. I still have a talent. Mtu kama TID is a mega talented. Wasanii wako sasa hivi kwanza ukimwambia aimbe na live band kama hivyo, aimbe kwenye key yake ni matatizo kwa sababu ni fake, ni msanii wa studio, anaenda studio anaweka ma sound effect na yeye anachoweza tu labda kuweka dawa za nywele, kufanya nini. Yeah, you can do that, but at the end of the day you are fake. You are copying some other nation's music. You're supposed to stick to your culture. Na interview ishe bwana, naona sasa hivi nitafika mbali sana, tutagombana. Mtoto mdogo wewe.
Mtoto mdogo, tumalizie. Unaenda kufanya performance ya live 100%. Niambie hivi ukiwaga stagini pale unapiga zile ngoma zako, ni ngoma gani ambayo mwenyewe binafsi unakuwa unaburudika pindi ambapo unaiperform?
Miziki yote tu, miziki yote ambayo nimeitengeneza, kwa sababu miziki yangu nimeitengeneza kwenye uhalisia mkubwa sana. Ukisikiliza nyimbo kama ya Zeze, kitu nilichokifanya ni kusample tu zile sauti zetu za asili nikaziweka kwenye modern sound. Nikamtafuta mtu kama P-Funk, but the idea was like promote our music, our culture. Zeze ni miziki ya zamani inapigwa huko Dodoma na Wagogo na nini. This is our tune, it's our music. That was the idea. Sasa sisi wengine tungekuwa tunafanya hivyo mpaka sasa hivi sound yetu ingekuwa ni kubwa. Kwanza Kiswahili chenyewe kimekuwa Afrika kupitia miziki yetu sisi. Sisi ambao ndo tulikuwa tunaimba miziki fasaha. Hiyo sio zeze nini. Watu wakasema, "Eh, ni Kiswahili hichi." Lakini sasa hivi mtu akiimba unajua sio anaimba mziki wa aina gani. Unajua anaimba 90% of the lyrics ni ujinga. Haina manufaa. It's just a garbage. Tunasikiza tu sasa hivi nga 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 mama nga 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 mara nini. But at the end of the day we need music with a message. Kwa sababu msanii ana kipawa cha kuambia watu wafanye vitu gani. Wasanii wangekuwa wameshikamana kukemea labda watu waache kunyanyasa watoto wadogo kwa jinsia, yani wafanye mambo mazuri, watu waache kuwakatili wa watoto. Basi watu wengi wangeacha, wangejisikia aibu kwa sababu music, sasa mtu anasikia anacheza muziki lakini kuna kipande kinamwambia anaacha ukatili. Hata alikuwa anataka kufanya ukatili, anaangalia kushoto na kulia. Lakini muziki una promote tu sexism, watu wafanye ngono, wengine watu walewe, watu wafanye nini, lakini taifa linajengwa na nini? So this is all I have. Mimi nachotaka kusema tu kwamba mziki wangu mimi ni mziki wa live na niutengeneza hivi kwa ajili ya live wakati na utengeneza na uandika. Nilikuwa nafikiria, ndio maana hiyo Top Band imeanza toka 2005. Wakati natengeneza hizo nyimbo zote nikasema, hizi lazima niziimbe live. So what should I do? I should apply live music instrument kwenye kila mziki naopiga. Ndio maana unaona ukipiga Nyota Yako hapa, ikipigwa zeze, wow, the sound sounds the same. Lakini watu wengine wakipiga miziki yao kama hiyo sio ya mapiano kwenye live band, wow, unaomba kiingilio chako.
TID ana madini mengi sana. Kuna siku tutarajie utakuwa na darasa la kufundisha vijana kuhusiana na lifestyle pamoja na mziki kwa ujumla wake, kwa sababu madarasa mengi yamekuwa ni ya kufundisha mziki.
Unajua vitu kama hivyo TID anaweza akafanya na akafanya vijana wengi wakafanya mziki wa kweli na taifa likapata heshima. Lakini hatuwezeshwi sisi wasanii, tunaonekana kwamba sisi ni watu labda tume No, it's a bad propaganda about us. But imagine mtu amedevote maisha yake yote, ametumia pesa zake zote, ametumia uchumi wake wote kutengeneza product ambazo zinaitangaza nchi kwa gharama zake mwenyewe, lakini nchi bado haijafikiria kumpush yeye. That's bad.
Kuna mikopo lakini
Sijapata mkopo mimi.
taratibu hazijakufikia.
Taratibu zote nimefanya, lakini sinaona sasa sisi ndo labda hatupati au tujui, lakini anyways man, only God knows. Namaliza hii interview, asanteni.
Asante sana bwana, nimezungumza na TID Top and Da.
Oya, mbona weka kwenye sahani bwana, mimi niko sio studio.
Tukutane Ijumaa hii kwenye Bongo Flava Honors na TID atakuwa pale kuperform. Mimi Mbondo BM. Till next time, I'm out.